Kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo tuna darasa ambalo tunatakiwa tulijue, tulielewe, tulifahamu ili tujue namna ya kumpendeza Bwana Yesu, mpendeza Baba yetu na Roho Mtakatifu ili tuweze kupata matokeo ambayo Mungu ameandaa kwenye maisha yetu. Leo tuna neno zuri la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Mithali 15:8. Mithali 15:8, maandiko yanasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Kwa hiyo wengi wana replace sadaka na maombi. Unashangaa unaenda madhabahuni kwa sababu unataka utendewe, kwamba unakimbiza sadaka zaidi ukihisi ndo itakupa majibu ya maombi yako. Lakini huo ni uongo na ni utapeli na ni kitu ambacho hakiwezi kikakusaidia kama hauendi kwenye njia inayompendeza Mungu. Ndio maana nakwambia sadaka ya mtu mbaya, ina maana ukiwa unatenda dhambi mbele ya Mungu ni mtu mbaya. Ukiwa haufuati sheria ya Bwana ni mtu mbaya. Ukiwa unaenenda katika misingi isiyompendeza Mungu ni mtu mbaya. Kwa hiyo maombi ya mtu mbaya ni chukizo kwa Mungu, lakini maombi ya mtu mnyofu anayeenenda katika sheria ya Bwana ina maana ni furaha yake. Kwa hiyo anza kupambana kuondoa uovu kwenye maisha yako ili sadaka zako zikubalike na maombi yako, kwa sababu utajifanya naenda kanisani, natoa fungu la kumi, natoa sadaka, lakini kama unafanya hayo na bado unaishi maisha mabaya yasiyompendeza Mungu, unapoteza muda na hizo sadaka zinageuka laana, na siku ya mwisho utatolea hesabu ya matendo yako mabaya uliyoyafanya na machukizo kupitia sadaka zako ulizozitoa. Mungu akupe neema, akupe ufahamu, uweze kulielewa neno, maana tofauti na hapo utajikuta unafanya vitu kwa kudanganywa na watu ambao wao wanaangalia tumbo, hawaangalii kumpendeza Mungu na kuwafundisha watu kumjua Mungu wa kweli. Mimi naitwa Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya ili uzidi kukua kiroho na mwisho wa mwisho Mungu akurehemu na kusaidia. Nawapenda sana. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.